Ya kwa majina mimi naitwa William JAHOME, Bunge la Mwananchi President. Watu wa ODM, hebu mtuambie nyinyi mmesimama wapi? Mko kwa serikali ama mko opposition? Kwa sababu hatuelewi nini inaendelea mbele. Hatuelewi nini inaendelea. Sababu ya nini? Kwa nini hatuelewi nini inaendelea? Peter Opondo Kaluma yeye anatetea serikali. Alafu tuko na June, nani, Edwin Sifuna, tuko na Babu Owino, hao wanapinga serikali. Lakini Peter Opondo Kaluma alitusiwa vibaya sana na Caleb Amisi mbele ya Raila Amolo Odinga, mbele ya Waluhya, mbele ya watu wa ODM wakikaa chini. Caleb Amisi akatusi Peter Opondo Kaluma vibaya sana. Sasa hatuelewi hao watu wa ODM msimamo yao ni gani? Wengine wako kwa serikali, wengine wako nje ya serikali. Sasa hatuelewi rada ni gani watu wa ODM, eh? Rada ni gani? Sisi tunapinga serikali. Sasa wale watu wa ODM wako kwa serikali tunawaambia endeleeni kukaa hapo. 2027 tuko na nyinyi. Nyinyi endeleeni kukaa hapo. 2027 tuko na nyinyi. Sasa ebu sikiza vile Caleb Amisi alitusi Peter Opondo Kaluma. Ebu watch hiyo clip usikize vile Caleb Amisi alitusi Peter Opondo Kaluma.
Peter Kaluma, ule ambaye ako na meno sio alikula nini? Pia you are on alert. Kama unataka kujua Mluhya ni nani, wewe anza kutusi Edwin Sifuna kwa Twitter tukiona. Peter Kaluma, your days of coming to Western are numbered. Unaelekea hapo. And I want to tell the party ODM that it has reached a point where if the party does not protect Edwin Sifuna, us, the people of Western, we will protect Edwin Sifuna. And this is not from a rebel's point of view. Kwa sababu tukiongea hivi wanasema sisi ni wa rebel. Wanataka watu ambao wamenyamaza, ati ukisema left unaenda left. Tukisema right ati usiongee, ukiongea unatusi baba. Ati usiongee, ukiongea you are a mole. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Hata kwa boma watu wanavurugana.